Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. The word as issue, kazi yangu ni kuanalyze. Before ni analyze huu dada, kuna wale hamjui, kuna wale wanamsikia leo, kuna wale wanamuona leo, au kuna wale walimuona wakasahau. Mimi muona huyu msichana kwa Tuko YouTube, nimemuona kwa Dr. J akimwatch. So nataka kuwekea vile ya Dr. J alimwatch mwanzo mwanzo, ili ni analyze ndio tujue shida ya msichana ni gani, tabu zake ni gani, amepitia na wapi, na yeye ni nani, na unamjua kama nani, na utamsaidia kwa mawazo kama nani. Hebu msikizeni.
Sijaizi delete.
Please. Take heart, please. Please.
Lakini nakaanga kwa hii nyumba.
Uko strong.
Nakaanga tu kwa hii nyumba. Huwa najipea tu strength. Nalala kwa hii bed. Every time asubuhi inafika, nikiona jioni imefika, naita huyo best yangu, namwambia anipeleke Kitengela town. Nikiona watu ndio nasikianga vizuri. Singine nikiwa hapa nasikia tu watoto wanapita, wanaongea, watoto wanalia hapa, ni basi wote wamezaa watoto. Siwezi hama, siwezi ishi kwa, niko na mashida, lakini niko na mashida.
Hizo ni za nini?
Sasa pain ni zina reduce pain. Niko na kitu inaitwa severe adhesions, ni scars za surgery huko ndani. So uto tu scars tuote tu sengine tumbo iki contract, na pia niko na cyst hii side. Hii side ndio iko na ovary yangu ya left. Sasa niko na hiyo kitu inaitwa ovarian cysts. Sasa hii iko 4 cm saa hii. Sasa hiyo pain nikisikia lazima ni combine hizo type zote za dawa.
So hizo ni how much?
Hii ni 400, nimetumana saa hii tu, unaona hiyo ni 400.
Sasa hii tu.
Na actually na reduce dose juu kama hii napasa kumeza mbili, imeandikwa hivyo. Hii napasa kumeza mbili, but naona juu sina do ya kununua na meza kamoja.
Okay.
Yeah, so nafanya tu kuutilize.
Okay. Maliza basi tuanze.
Nimeshamaliza.
So hello guys, this is TruekTV kama kawaida, na leo tuko Kitengela. Yeah. Leo tunaletea different.
Yeah. Umesikia hapo ilikuwa ni Kitengela wakati aliojiwa. Kwa wale ambao hawajui hiyo video, nitakuja kuwawekea hiyo video yote mwisho utasikia, kwa sababu ni video ambayo Director J aliweka long sana, imeenda 1 hour na kitu. Unanipata, ni kitu refu, imeenda 1 hour na kitu. So kitu nawaambia, huyu dada mwanzo mwanzo pale hakukuwa amejitambua yeye ni nani, hakukuwa amekubali kwa sababu kulingana na ugonjwa ambaye alipata. So kitu hiko sasa hii dada amejitambua yeye ni nani na amejitambua anataka nini, kwa sababu situation yeye yuko anataka mtu ampende vile yuko yeye, roho yake yeye anataka pende mtu vile mtu yuko, yeye anataka mtu ampende vile yuko, azai na yeye ni mtoto wa kike ama mwanamume amkubali hivyo, sawa. Hiyo point yake hapo ni right, na mimi nakubali na yeye ni 100%. Enda kwa mwanaume ambaye atakubali bila wewe huko, mimi nakubali na wewe 100%. Je, wewe pia utapenda mwanaume bila yeye yuko? Bila yeye yuko, mimi namaanisha Kama ni mwanaume anazaa, unajua saa ingine ako na bibi na watoto. First of all ujue hiyo kama ni mwanaume anazaa. Ya pili, kama si mwanaume anazaa, saa ingine ako na bibi au saa ingine hana bibi. Wewe pia utamkubali hivyo? Au unataka wewe upendwe bila wewe uko na huyo mwanaume astick kwako wewe peke yako, wala asikuwe na mtu mwingine. Kama ni mwanaume anazaa, lazima atakuwa na mwanamke mwingine ambaye anazaa na watoto. Lakini kama hazai, anafaa kuwe na wewe peke yako, wewe nyinyi wawili. So wewe unataka mwanaume aina gani? Wewe mwenyewe ndio ujiamue. Unataka mwanaume ameolewa, ameoa? Unataka mwanaume anazaa au mwanaume hazai? Wewe mwenyewe jiweke kategori gani mwanaume unataka, ili ukijua umepata ule your lover, mapenzi wako, utaenda na aje? Kwa sababu ukienda kutest test bila una test sasa, jamaa huu ni jamaa wa pili, umemtest, umemwona na kucheat, uende jamaa ingine umtest tena upate una cheat, so utafanya nini? Kwa situation ambayo sasa umejipitia, lazima ujue unataka mwanaume aina gani. Yeah, akishajua anataka mwanaume aina gani, akakuwa hatateseka, kwa sababu nadhani yeye ameshajitambua vile yuko, yeye mwenyewe ameshakubali vile yuko. Kama hajakubali vile yuko, atakuwa anapigana na vitu viwili. Atakuwa anapigana na hali yake na pia atakuwa anapigana na mambo ya mapenzi. So ambayo vitu ambayo hawezi beba. Haamue. Akishakubali vile yuko. Sasa yeye anasema anasikia bado watoto wanalia, anakuwa na hofu, anatamani kuwa na mtoto. Unatamani kuwa na mtoto na huwezi zaa. Adopt a child. So ukuwe nayo kwa sababu unamdapt ukijua situation yako iko vipi. So itakuwa ni yako, hakuna mtu atajua unamdapt, ni ule tu mtu alikujua. Na ule ajui story yako, hawezi jua umemdapt, atajua kama ni mtoto wako. Simple like that. So mwanaume utapata ni wewe mwenyewe umwamue unataka mwanaume gani, kwa sababu wewe sasa si wewe unatafutwa, wewe ndio sasa unatafuta, kwa sababu umri yako pia imeenda. Nikikuona wewe ni mtu iko ma 30s pia huko. Yes. So kaa chini uamue na ujue uchimba kisima uingia mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ndio ulikuja kuchimba kwa Director J. Matokeo yake usifikirie ilikuwa natoka vizuri, itakuwa natoka negative. Lazima itoke negative. Kwanza kwa ule jamaa ni negative kukuliko. Wewe mwenyewe umejua. Wewe mwenyewe umeenda na answer B, good or bad. Ule mwingine mmemkujia kama surprise. Yeye ndio akaumia zaidi. So kitu ya pili, kitu nakwambia bure na kuna mtu atakwambia. Wewe mwenyewe ndio ujue ni mwanaume gani unataka. Na mimi nakurudia, usiende kwa mwanaume ambayo anazaa. Kama huyu mwanaume anazaa, akwe na kuna bibi, so wewe ukue kama bibi ya pili. Na akikuwa na bibi ya pili akuwe na ya tatu. Usikuwe na hofu. Kwa sababu gani? Ni kitu uchungu gani wewe unasikia? Wivu gani wewe unasikia? Na mapenzi anakupea bure anataka. So unataka kuwa na mwanaume, si mapenzi anakupea kaka kama kawaida. Wewe kitu huwezi produce ni nini? Ni child peke yake. Lakini kila kitu unafanya kama mwanamke. Unanipata? So ukianza kuwa na wivu, hiyo itakuwa mbaya. Lakini huyu mwingine amekucheat sasa. Huyo mwanaume amekucheat. Umepata ako na bibi na watoto. Uchungu yako unaingia wapi? Uchungu yako unaingia ako kuambia, wewe uchungu yako nakwambia unafikiria amekucheat kwa sababu wewe huzai. Which the point? Yeye wakati ulimit unatuambia alikwambia yeye hana mtoto wala hana bibi, alikwambia hivyo. Alikudanganya. Ndiye akuje kwako. Sawa? Wewe mwenyewe ulifanya uchunguzi zako. Wewe mwenyewe unasema ulifanya uchunguzi wako, umeenda kwao ukapata hakuna vitu kama hayo. So next time msiingie mtego yoyote. Fanya uchunguzi yako kama wewe, angalia, mwambie kama kuna bibi akwambie. Au kama atakuwa na wewe na anataka kuoa pia akwambie, ili usikuumize roho. Yes. Wewe mwambie you are growing up now. Wewe fungua roho, mueleze ule mtu upana ubaga.
Lakini wanaume pia ni wale wale, binadamu pia ni wale wale. Utapata wale pia wajinga bado wanadanganya tu kama huyu mzee hapa. Na huyu mtu unasema ako 36, huyu mtu haiko 36 bwana. Huyu mtu anakaa kama ako 40 bwana. Hapana haribia watu ma 36 bwana majina hapa. Huyu mzee wako ako kubwa bwana, huyu ako 40 something, 40 huko. Huyu mzee wako si mtu wa 36. Hii macho zake inatosha kama sungura. So dada yangu, we mwenyewe jitambue. Jiamue, who are you? Umejajiamua vile we uko. So hapo ndio uta move on. Hii mambo unasema unasikia wivu ya mtoto nini? Enda udapu mtoto. Kama uko na uwezo wa kudapu mtoto, dapu mtoto, kaa na mtoto. Like the video, share the video, support the channel.